Yes bwana, karibu kwenye Sports Update. Ni dondoo za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na ni baada ya mchezo wa CAF Champions League kutamatika. Simba Sports Club waliwakaribisha Esperance de Tunis kutokea pale nchini Tunisia katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika pale Benjamin Mkapa, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya kutoshana bao 2-2, Simba akitangulia kipindi cha kwanza, lakini Esperance de Tunis wakifanya comeback kipindi cha pili na kushinda goli 2. Wachambuzi kuna vingi ambavyo wameviandika hapa, na hapa niko na maoni ya mchambuzi nguli kabisa anaitwa George Ambangile, na ameandika vitu ambavyo ameviona katika dakika 90 za mchezo huo. Kabla sija kusomea kile ambacho ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel na JNR Mtita Unisex Saloon. Sasa George Ambangile kuna vitu ambavyo ameviandika, ameviona katika mchezo wa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram katika maandiko mawili tofauti, nitakusomea hapo. Lakini pia amenoti baadhi ya vitu katika mchezo wa leo akisema kwamba uwepo wa Chama na Kante, ukiacha kosa lake lile moja, ulifanya Simba wacheze mechi ya kuumiliki mchezo na kasi ambayo inasaidia timu kusogea juu kwa pamoja, wachezaji wawe karibu karibu sana, hasa kipindi cha kwanza. Shida ilikuwa moja tu, hakukuwa na runners wa kutosha wengi, ni mpira mguuni, Gueye, Oura, Chama na Kibu, na ilihitaji Kapombe na Kibabage ndio wanatoa huduma hiyo ya kufanya runs nyuma ya mstari wa ulinzi wa Esperance. Akaandika paragrafu nyingine akisema kwamba wazo lilikuwa zuri bila mpira kwa Simba, hasa iko kipindi cha kwanza. Chama na Kibu hawaendi kuweka presha kwa walinzi wawili wakati wa Esperance, bali walisimama eneo lao la kuzuia njia na pasi kwa viungo wawili wa Esperance. Oura na Gueye wanakuwa katikati ya mabeki wakati na fullbacks wao kuzuia hiyo pasi ya kutokea. Na hii ilifanya nini kwa Esperance? Anauliza swali, then akijibu akisema kwamba wakaanza kutumia pembeni zaidi ya uwanja kutokea kumtumia Konate, na hiyo ikapelekea Diarra na Sase kuwa pinback fullbacks wa Simba. Maana yake Esperance inafunguka katika mstari wa fullbacks na wingers wa Simba, ndio sehemu ambayo Konate alikuwa anatumia kupokea mipira na kuitoa na kuisogeza timu juu. Kipindi cha pili Esperance walifanya mabadiliko ya kisifa kwa wachezaji kutoka kasi na nguvu kwenda kwenye ufundi, wachezaji ambao wanaweza kupokea, kutunza na kupasia mipira eneo lolote lile, na ikawafanya Simba kufukuza vivuli tu. Ina maana wachezaji walikuwa na kasi sana. Ni bahati tu kwa Simba kwa kile kilichotokea kipindi cha pili kuvuna hata hiyo alama moja, maana ingekuwa game over kabisa kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Sasa vitu kadhaa ambavyo amevinoti George Ambangile katika mchezo wa leo, anasema kwamba Kibabage na Kapombe walifanya kazi nzuri kuwapa Simba mapana pembeni na runs. Mbili, George Ambangile anasema Keita alikuwa na kasi, nguvu, mrefu, fullback mzuri sana. Cha tatu anasema Chama ameshajitambua hawezi kushindana kwenye mbio wala matumizi ya nguvu, ndio maana karahisisha mchezo wake kwa matumizi ya akili zaidi, kafanya maamuzi sahihi. Namba 4 anasema kwamba Oura na Gueye kipindi cha kwanza walishambulia fullbacks, kipindi cha pili hawakuwepo. Namba 5 anasema kwamba Boualia huyu ndio alikuja kuharibu kila mpango wa Simba kuvuna alama tatu, sharp, quicker na technical player. Namba 6 na cha mwisho, George Ambangile anasema kwamba imefika hatua ya kuombea mabaya kwa wapinzani wako huku ushinde mechi zako. Full time Simba 2 Esperance de Tunis goli 2. Katika andiko lake la kwanza. Andiko lake la pili anasema kwamba kwa hiyo wanangu, mmegoma kabisa kumpa mnyama matumaini yoyote, ndio mmeshika kalkuleta kupiga mahesabu? Anauliza swali, limekuwa kama swali ya kiuchochezi kidogo hivi au kiutani. Anasema kwa hiyo wanangu, mmegoma kabisa kumpa mnyama matumaini yoyote, ndio mmeshika kalkuleta kupiga mahesabu? Watu wabaya sana, utasema walikuwa waangalii mechi, kumbe wamo. Kwa hiyo hata ikishinda mechi zote mbili zilizobaki bado safari imeisha. Da, akiwa anasikitika George Ambangile. Ndio mambo ambayo yeye ameyaona katika mchezo wa leo, lakini bado akijipa maswali kichwani kwake kwamba watu wamegoma kuipa matumaini kabisa Simba Sports Club kufuzu hatua ya robo fainali kutokana na michezo ambayo tayari imeshacheza na michezo miwili iliyobaki na kundi lake lilivyo. Hebu niachie maoni yako hapo chini. Simba unaipa nafasi bado kufuzu robo fainali, lakini pia nini ambacho umekiona katika mchezo wa leo? Tuachie maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. E bwana, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam, maeneo mbalimbali, ujipatie huduma bora kabisa, huduma safi kabisa. Fika pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Au pia tunapatikana pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika. JNR Mtita Unisex Saloon tunapatikana Kibada shule, pia pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, pia tunapatikana pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex na Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu.